Mwanantala Update.
Hii ni sehemu ya mwonekano mpya kabisa wa Ubungo Interchange wakati ujenzi wa daraja hili ukielekea ukingoni kabisa. Ubungo Interchange inakwenda kubadili kabisa taswira na mwonekano wa jiji la Dar es Salaam, huku ikielekea kumaliza kabisa kero ya msongamano wa magari katika eneo hili la Ubungo, Dar es Salaam. Mwanantala Update imedhamiria kukuonyesha hali ilivyo katika eneo hili siku ya kwanza hii leo, magari yakiruhusiwa kupita kwenye sehemu ya barabara hizi. Pamoja na hayo, tumezungumza na baadhi ya wakazi wa Ubungo, Dar es Salaam ambao wamekuwa na maoni tofauti kutokana na namna ambavyo wamefurahishwa na ujio wa Ubungo Interchange.
Mimi jina langu Azizi Sefu.
Sawa.
Nakaa Ubungo hii. Hii daraja kwa kweli imesaidia sana kuhusu mambo ya foleni. Sasa hivi naona yatapungua kwa sababu sasa mimi nimekaa hapa, nitaondoka saa 10, maana saa 10 ndio foleni inakuwa kubwa. Sasa nafuatilia mimi binafsi foleni itaendelea kuwa vile vile au itakuwa imepungua.
Unazungumziaje kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kazi nzuri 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 mno, ni nzuri mno. Alafu Mheshimiwa Rais Magufuli anaona mbali sana, lakini Watanzania tuliokuwa wengi hatujamuelewa bado, lakini anaona mbali sana. Baadaye Tanzania hii itakuja kwa Ulaya. Kama ataendelea mheshimiwa huyu kwa miaka 10 hii inakuja, Tanzania itabadilika sana.
Mwambiaje wale wanaombeza ambao bado hawajamuelewa?
Mimi siwezi kuwalaumu sana kwa sababu elimu nayo pia inasababisha. Ukiwa na elimu utaelewa nini kinachofanyika. Kama elimu ndio ndogo, utaona mambo yanakwenda ovyo ovyo, lakini ukiangalia kwa macho yako unaelewa kwamba mabadiliko yapo na yatakuwepo.
Ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia miundombinu inabadilika, umeona kama leo wameruhusu kupita juu. Kwa kweli ni jambo la furaha sana kwa sababu ndio maendeleo yenyewe.
Kuna adha sana ya foreni hapa, hali ilikuwa ni mbaya sana, lakini ujio wa barabara za juu hizi unakwenda kubadilisha hali ama taswira ile ya foleni Dar es Salaam. Unazungumziaje hili?
Kwa kweli foleni inapungua. Si unaona kama sasa hivi foleni hakuna kabisa. Gari hazisimami tena, hamna msongamano ule. Kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia kama kipindi cha jioni hivi inakuwa ni barabara zinajaa, msongamano wa magari. Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni kero balaa, lakini kwa leo unaona mabadiliko ni makubwa sana. Kwa hiyo foleni tena hamna, imeisha ni kiujumla, watu wanasahau.
Bwana, hapa ni safi sana. Hadi furaha.
Sawa.
Ni burudani.
Sawa.
Kwa kifupi, mambo safi.
Hii ni kazi ya JPM mzee.
Ewa.
Mradi mwingine ambao umebadilisha sana taswira Dar es Salaam.
tunaunga mkono Sana.
Lipi la kumwambia JPM?
Nampa pongezi kwa kazi kubwa anayoifanya. Hakika namuombea kwa Mungu aishi maisha marefu. Ewa.
Wapo wanaombeza lakini kwamba pesa nyingi zinatumika kwenye miradi na nini, hao wanawaambiaje?
Hili swala kwa kifupi, kila mtu na ueledi wake. Anayembeza acha abeze, tunayeunga mkono acha tuunge mkono.
Pamoja na maoni haya, mkazi huyu wa Ubungo akapata fursa pia kutoa ushauri wake kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ujenzi huu ukielekea ukingoni.
Namshauri Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, hapa kwenye barabara hii wafanye utaratibu wa kuweka fence kama vile ya Kimara, kwa sababu kuna vijana hawa wapiga debe wanawavusha abiria hapa, wengine wana watoto, wengine wageni, kwa hiyo kuna hatari ya kutokea ajali. Kwa hiyo ni kama highway. Highway ni barabara ambayo haina kizuizi cha kuzuia gari isimame au vipi, ni moja kwa moja.
Hii ni Mwanantala Update, tunakupa kile ambacho unastahili kupata wakati wote na popote pale ulipo. Tafadhali subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Riziki Lupatu, asante na kwaheri.
Mwanantala Update.